Yes, ni Young Africans, timu ya wananchi. Young Africans iko katika mji wa Njombe. No, so samahani, hii ni Ikwiriri, ambapo kimsingi wamekwenda kuzindua rasmi siku yao ya wananchi, ambapo kimsingi na, kama ambavyo tunafahamu Simba Sports Club nao wamezindua wiki ya wananchi pale Morogoro, ambapo kimsingi watapanda SGR kwa maana ile reli iendayo mwendo kasi, na of course so far so good, itakuwa ni katika hali moja, kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni hali nzuri kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kila kitu kinakwenda sawia kabisa. Hii ni Young Africans, moja kati ya timu ambazo zina mashabiki wengi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, na hapo wakiwa katika kampeni yao nzito, kampeni ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri, na so far so good. Tunafahamu vyema ni namna gani ambavyo Young Africans itakwenda kuwa timu tishio katika msimu ujao kutokana na usajili ambao wameufanya, usajili ambao ni lukuki, usajili ambao umeangazia maeneo muhimu kwelikweli. Wananchi Ikwiriri, Pwani inaizungumzia moja kati ya maeneo ambayo yana mashabiki wengi kwelikweli wa Young Africans, na so far so good tunafahamu vyema juu ya namna ambavyo Young Africans imejizolea mashabiki wengi mikoani, na hii ni mara baada ya kufanya vizuri na misimu takriban mitatu mfululizo, na hichi kinachoonekana hapa si surprise wala si maajabu. Hiki ni kitu ambacho pengine so far kinatarajiwa, kinatakiwa kuwa kiwe ni kitu serious kweli kweli cha kuweza kuhakikisha wanaongeza thamani ndani ya klabu hiyo, kuhakikisha wanaongeza thamani, wanaongeza ubunifu, wanaongeza hali ya kuonekana, of course ya kutambua ni jinsi gani ambavyo pengine klabu hiyo inatakiwa ifanye vizuri. Ya hii ni Young Africans wakiwa na waandishi wa habari, matukio yanarekodiwa wazi kabisa kutokea maeneo haya ya Ikwiriri, pwani huko mwa Tanzania, ambapo Ali Shabani Kamwe yupo Bennett kabisa na wananchi kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Yupo Bennett kabisa na wananchi kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri. This is Young Africans, this is our fans, na hii ndio fan base tunayoizungumzia. Hii ndio fan base tunayoizungumzia.